Hapa nyumbani Tanzania, baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu nchini bado wanalilia upatikanaji wa mikopo kutoka Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kwa madai kuwa wanatoka katika familia duni kiasi kwamba hawataweza kuendelea na masomo yao baada ya mikopo waliokuwa wanapata kusitishwa. Mikopo kwa wanafunzi hao imesitishwa baada ya kusoma muhula mmoja tu, huku baadhi waliokuwa wamekata rufaa wakipatiwa mikopo. Kilio hicho kinakuja kutokana na kutajwa kwa orodha ya wanafunzi wachache waliochaguliwa baada ya kukata rufaa, kwa wamepitishwa wanafunzi 2000 pekee kati ya 10,000 waliokata rufaa. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Ni baadhi ya wanafunzi wakiwa katika ofisi za bodi ya mikopo kwa ajili ya kutaka kujua hatima zao endapo watapatiwa mkopo ama la, ili kuweza kuendelea na masomo pamoja na majukumu wawapo chuoni.
Nilivyoenda pale sikuona jina langu la mkopo wala la nini, nikaendelea kusoma. Unaona, walipokuwa wametoa option ya kuapili, nikafanyaje? Nika apili. Nilivyoapili, nilivyokuwa nafungua fomu ya kuapili, ilikuwa inaonyesha location yangu ya chuo nipo Marian University. Unaona? Nikaja hapa nikawaelekeza, wakaniambiaje niombe kwa mara ya pili. Nimeomba kwa mara ya pili sijapewa. Kwa hiyo ndo nilikuwa naomba tena, mimi sina wa kunilipia ada, wazazi wangu hawana uwezo.
Ombi langu kubwa, naomba kama bodi kuna uwezekano wa kunisaidia, kwa sababu nimeshaomba sana. Naomba sasa kama wazazi, bodi kama wazazi wanamiwa wanione kwa nafasi yangu, kwa sababu sina uwezo wowote. Kama bodi hawatakuwa na uwezo tena, naomba Mtanzania yeyote ambaye ana uwezo wa kunisomesha au kampuni lolote.
Lakini wazazi nao wanaonekana kuwasindikiza watoto wao ili kuongeza nguvu ya kuomba msaada wa kupatiwa mkopo au hata namna nyingine ya kuwasaidia.
Mwanangu maendeleo yake juu ya chuo kwa sasa hivi hali yenyewe nguvu nimeishiwa. Maana nimefanya shughuli zote, kila ninavyolima, nafanya biashara zingine, hali si nzuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba baraza la mikopo linifikirie mtu mimi watanisaidia vipi. La kama hakuna uwezo wote kunisaidia, basi wanitafutie japo kibarua chochote cha kuweza kujisomesha mwenyewe, maana niweze kumkwamua.
Upande wa bodi ya mkopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, wao wanaonekana kutokuwa na namna nyingine ya kuwasaidia kutokana na bajeti na wanasubiri awamu nyingine.
Maombi ya wanafunzi ambao walikuwa wanakata rufaa zaidi ya 10,000, na tumechambua na kuwapa wanafunzi ambao tulipitia na kujiridhisha kwamba hizi taarifa walizozitoa ama ni mpya ama ni sasa taarifa ambazo zinaeleza hali yao ya sasa walionayo na kwamba wana uhitaji wa mkopo. Kwa wale ambao wameweza kuturidhisha, tuseme sisi kama kamati ambayo ilikaa sasa kuangalia hizo rufaa zao, watapangiwa viwango vya mikopo ambavyo wanastahili na wataingia sasa kwenye mfumo wa kupata mikopo kama wenzao mpaka watakapohitimu masomo yao. Ukiangalia ni wanafunzi 1551. Kuna wengine wana dosari ndogo ndogo, lakini tutakamilisha hiyo idadi ya wanafunzi 2000 kulingana na budget tulionayo. Kwa hiyo kwa budget tulionayo tulikuwa tunaangalia uzito wa kila mtu ambavyo ametuonyesha katika ile fomu ya kukata rufaa, na hao ndo tumeweza kuwapatia mikopo.
Kwa waliositishiwa mikopo wameeleza ni kutokana na kukaguliwa na kukutwa hawana vigezo, na endapo hawataafiki wanaruhusiwa kukata rufaa pindi muda utakapofika.